Serikali imesema itaendelea kuimarisha utolewaji wa elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi ili kujenga misingi ya jamii endelevu yenye nguvu kazi na rasilimali ya watu wanaokidhi mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Akifungua kongamano la kitaifa la maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima linalofanyika Kibaha mkoani Pwani, kaimu mkurugenzi idara ya elimu msingi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Josephat Luoga, amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikiendelea kutekeleza programu mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo, lengo likiwa ni kupata watu walioelimika watakaoweza kushiriki katika shughuli za maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Imani yangu kuwa tutaweza kubadilisha mtizamo juu ya mipango, juu ya uendeshaji, usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kuendana na dira ya maendeleo ya mwaka 2025 sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, hasa katika lengo namba 4 ambalo ni mahususi kwa maendeleo jumuishi ya kisomo na elimu kwa umma.
Mratibu wa kongamano hilo Dr. Sempeo Siafu amesema ili kuhakikisha vijana wote wanapata elimu, mbali na kuwapa fursa wasichana waliokatisha masomo, serikali imeandaa programu maalum ya kuwafikia vijana walioko mtaani katika makundi hatarishi ili kuandaa kujiunga na mfumo rasmi wa elimu.
Upande wa vijana wa mitaani ambao wako maskani wale, tuna program kwa ajili yao serikali iliandaa inaitwa IPOSA. Hii program ni kwa ajili ya vijana ambao wako nje ya shule, wako mitaani kwa makundi hatarishi, wanarudi wanapata kupata fursa ya elimu kwa maeneo manne: eneo la kisomo, eneo la ujasiriamali, ufundi wa awali, lakini vile eneo la stadi za maisha. Na vile vile wakishapata huu umahiri, wanapata fursa wakitaka kujiunga na sekondari mpaka wanafika kule juu. Kwa hiyo tunasema hivi, tunataka kama nchi tusimwache mtu yeyote yule ambaye anatamani kupata fursa ya elimu ili atimize malengo yake.
Nao baadhi ya wanufaika wa programu mbalimbali zinazotolewa katika mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii MKEJA pamoja na mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari wameishukuru serikali kwa kuwezesha kupata elimu pamoja na maarifa yatakayosaidia kujiinua kiuchumi.
Ambaye hajaingia kwenye hii elimu ya watu wazima, naweza nikamshawishi kwamba uje ujiunge ili na wewe upate elimu. Ukishapata elimu unapata kujipanua ili kuweza kutafuta kipato, kwa sababu sisi tulivyojifunza ujasiriamali tunatafuta kujikwamua kiuchumi.
Darasa la Mkeja limeninufaisha vikubwa mno, kwa sababu nilikuwa sijui kusoma wala kuandika, lakini sasa hivi nashukuru, najua kusoma, najua kuandika, na hata bidhaa zangu hizo hapo nimeenda stationari nimeandikiwa, lakini mimi mwenyewe najua kusoma na najua kuelezea vizuri.
Maadhimisho ya Juma la Elimu mwaka huu 2023 umebeba ujumbe usemao kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika, kujenga misingi ya jamii endelevu na yenye amani. Ahmad Nandonde, Pwani.